Hapa katika kituo cha Ubungo, wasafiri ilikuwa inawagharimu kutumia saa 2 mpaka 3 kuvuka katika eneo hili kwenda katika mikoa mingine ama sehemu nyingine ya Dar es Salaam kuvuka ama kubaki katika eneo la katikati ya jiji ama sehemu nyingine za jiji la Dar es Salaam. Awali kabisa kabla sijazungumza na baadhi ya wakazi ambao wapo hapa, mwenzetu mwandishi wetu Henry Mabumo yeye alifika hapa mapema kabisa na kutuandalia taarifa ambayo sasa ilitoa urasmi wa kuanza kutumika kwa moja kati ya barabara ambazo zimekamilika huku ukiwa ujenzi unaendelea. Barabara hii ya kuelekea Morogoro, ujenzi ambao unaendelea ni barabara ile ya kuelekea Buguruni na kuelekea Mwenge. Henry Mabumo yeye alipata urasmi huo kutoka kwa meneja wa mradi wa TANROADS, kwa maanisha barabara hiyo ya Mandela bado haijakamilika, lakini ujenzi pia unaelekea mwishoni kabisa. Kabla sijazungumza na wakazi ama wananchi ambao wamefika hapa usiku huu, tupate taarifa ile ambayo ilikuwa imeonyesha urasmi wa matumizi haya kutoka kwa Henry Mabumo.
Nchi ni kuona namna ambavyo magari yataweza kupita juu katika daraja hili, na hilo sasa limejidhihirisha wazi, kwani leo hii tarehe 30 ya mwezi wa 5 wa mwaka 2020 tayari magari yanayotoka Kimara kuelekea mjini yameanza kupita. Wananchi wanazungumziaje katika hili?
Hii hali kwa kweli inatulizisha wananchi. Kwa kweli ni mambo ambayo tulichelewa muda mrefu, lakini sasa hivi tunaiunga mkono serikali kwa sababu imekumbuka mambo ambayo yanafanyika Ulaya, sasa hivi ndio yako hapa nchini.
Na kitakachosaidia ni kwamba itapunguza foleni na muda ambao tunatumia kukaa katika foleni kwa maeneo hapo Ubungo Mataa. Sababu ndio wanakuja hapo unaweza ukakaa zaidi ya lisaa, lakini sasa hivi sasa ukija tu unapita juu, unateremka zako unaelekea unakoenda.
Kuanza kupita magari kwa upande wa barabara inayotoka Kimara kuelekea mjini, madereva nao hawakusita kueleza furaha yao.
Tumeona kwamba ni mkombozi mkubwa sana kwa sababu changamoto ya foleni ilikuwa ni kubwa sana. Otherwise ukiwa unatoka kama area za Mwenge unakwenda airport inakuwa ni shida, unaweza ukachelewa ndege. Kama unatoka unakwenda bandarini, ni msafiri wa kwenda kama Zanzibar na wapi, pia changamoto inakuwa ni kubwa sana, abiria ilikuwa naachwa. Lakini kwa ufunguzi wa daraja la juu, mimi nasema kwamba sasa zimekuwa ni fursa.
Na magari yalikuwa mengi sana sana hapo Kipleft hapo kwenye kuzunguka kwenye taa hizo hapo. Magari yanatoka Shekilango yanaelekea huko upande wa chini kule yanakuwa ni mengi. Foleni itakuwa imepungua, kwa hiyo itakuwa ni furaha kwa sababu hatukai sana pale kwenye mataa.
Madereva wanaotumia barabara hii wametakiwa kuwa waangalifu ili kuepuka hatari mbalimbali wakati wa ujenzi ukiendelea.
Barabara mpya inapokuwa imefunguliwa, madereva wanaendesha kwa mwendo wa kasi. Sasa tunaomba madereva wote wa uangalifu kuhakikisha kwamba wanatunza miundombinu pamoja na usalama wa abiria na maisha yao wenyewe.
Takriban ni miaka 3 na siku 10 toka tarehe 21 ya mwezi wa 5 mwaka 2017 ujenzi wa daraja hili ulipozinduliwa rasmi. Lakini sasa tayari barabara inayotoka Kimara kuelekea mjini imekamilika na kama ambavyo inaonekana magari yameanza kupita. Kutoka hapa katika daraja hili la juu la Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC.
Naam, huyo ni Henry Mabumo wakati akionyesha taswira ya eneo hili la daraja la Ubungo wakati wa mchana. Hadubini tumekuja hapa kuonyesha hali ilivyo wakati wa usiku. Wapo nao wananchi ambao wamefika hapa wanashuhudia kama ambavyo wanaonekana hapa. Wengine wameshaanza kupiga picha, ikiwa ni historia nyingine tena, wakiwa watu wa kwanza kabisa kushuhudia kabla ya uzinduzi rasmi kabisa. Shughuli bado zinaendelea hapa za usafiri katika eneo la Ubungo, mabasi yanaingia na kutoka. Hiyo ndo hali halisi kwa sasa ilivyo hapa Ubungo, taswira ya usiku. Basi moja kwa moja nikurudishe tena kwa mwenzangu Amini Anthony Mgeni aweze kuendelea na Hadubini. Mimi ni Gangana.
Naam, asante sana Halidi Gangana, na ukiwa katika eneo la Ubungo na ukijitafsiri ikieleza hali halisi inavyotafsiri namna ambavyo Tanzania imeamua kujionekanisha hasa katika masuala mbalimbali. Halidi Gangana, nakushukuru sana.